Mtazamaji, karibu sana katika somo la leo kuhusu kiambishi to cha kukanusha. Iwapo wewe ni mgeni hapa, jina langu mie ni Nana Edna na ni mwelekezi wako wa Kiswahili. Kwa hivyo leo tunaangazia kiambishi to cha kukanusha. Kiambishi to cha kukanusha. Kiambishi to cha kukanusha hutumika kukanushia jina ambalo lina mzizi unaoanza na ku, jina ambalo huanza kwa ku. Ama tuseme kiambishi to cha kukanusha hutumika kukanusha majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya kuku, majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya kuku ambayo ni vitenzi jina, ambayo ni vitenzi jina. Tunaposema vitenzi jina, haya ni maneno yaliyoundwa kutokana na vitenzi kisha yakaambishwa na silabi kuu, kwa hivyo yakaitwa ni vitenzi jina. Kwa mfano tunasema cheka. Tunasema cheka. Cheka hiki ni kitenzi, na tukasema kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo. Kwa hivyo cheka, tunapoambisha cheka tuongeze hapa, tuambishe ku, tutapata neno gani? Kucheka. Kucheka. Kwa hivyo tukikanusha kucheka tutasema kucheka kutocheka, kucheka kutocheka, kucheka kutocheka. Kwa hivyo kucheka kutocheka. Na tukipata kitenzi kama lia, tuna kitenzi lia, tuna kitenzi ruka, tuna kitenzi imba na kadhalika. Tunapoambisha kitenzi hiki sasa kitakuwa ni nomino. Nomino ambayo inapatikana katika ngeli gani? Ngeli ya kivi. Kwa hivyo tunapoambisha, kuambisha ni kuongeza hiyo ku. Tuambishe ku pale, tuambishe ku pale, basi kulia, lia, kulia. Sasa hiki neno hili litakuwa ni nomino inayopatikana katika ngeli ya kuku na wala si kitenzi. Kuruka, kuimba. Haya ni maneno ama ni nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya kuku ambayo ni vitenzi jina. Na kwa hivyo tunapokanusha vitenzi jina tunatumia kiambishi to. Tunapokanusha vitenzi jina tunatumia nini? Kiambishi to. Kulia tunasema kutolia, kulia kutolia, kulia kutolia. Kuruka kutoruka, kutoruka, kuruka kutoruka. Kuimba kutoimba, kuimba kutoimba. Kucheza kutocheza na kadhalika na kadhalika. Hebu tuangazie mifano zaidi ya jinsi ambavyo tunaweza kukanusha vitenzi jina kwa kutumia kiambishi to cha kukanusha. Haya, nakumbuka tulisema kuwa kukanusha ni kukataa. Kukanusha ni kufanya nini? Kukataa. Kwa hivyo tunapotumia kiambishi to cha kukanusha tunatumia tunapokataa. Nambari ya kwanza hapa tuna kitenzi kisha tuna kiambishi to cha kukanusha. Nambari ya kwanza, kusoma, kutosoma. Kusoma, kutosoma. Kusema, kutosema. Kusema, kutosema. Kulala, kutolala. Kulala, kutolala. Kula, kutokula. Kula, kutokula. Kuja, kutokuja. Kuja, kutokuja. Kuchelewa, kutochelewa. Kuchelewa, kutochelewa. Kupenda, kutopenda. Kupenda, kutopenda. Kuenda, kutoenda. Kuenda, kutoenda. Kwa hivyo, hivyo ndivyo tunavyokanusha vitenzi jina kwa kutumia kiambishi to cha kukanusha. Hebu tuone mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza inasema kusoma kulinisaidia. Kusoma kulinisaidia. Tunapokanusha tunasema kutosoma hakukunisaidia. Kusoma kulisaidia nani?
Kulinisaidia mimi. Kumbuka hiki ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza mimi. Kusoma kulinisaidia. Kwa hivyo tunapokanusha tutasema kutosoma hakukunisaidia. Kutosoma hakukunisaidia. Mfano wa pili, kuoga kila siku kunafaa. Kuoga kila siku kunafaa. Unakubaliana nami? Kuna wengine wanakataa. Kwa hivyo wanapokataa kuoga, si lazima kuoga kila siku, watasema kutooga kila siku hakufai. Kutooga kila siku hakufai. Kutooga kila siku hakufai. Kuoga kila siku kunafaa, kutooga. Kwa hivyo kuoga, kutooga, kuoga, kutooga. Kupanda miti kunaleta mvua. Kupanda miti kunaleta mvua. Tunapokanusha kutopanda miti hakuleti mvua. Kutopanda miti hakuleti mvua. Kwa hivyo tunakanusha na vitenzi jina. Mtu akauliza, mwalimu, na kwa nini hapa kunaleta? Manake neno hili limeanza na ku. Kwa nini neno hilo hatujasema kutonaleta, kutonaleta? Neno hili ni kitenzi na wala si nomino. Na tukasema maneno ambayo yanayokanushwa na kiambishi to cha kukanusha ni yale ambayo ni vitenzi jina yanayopatikana katika ngeli ya kuku. Kwa hivyo hatuwezi kusema kutonaleta, la. Tutasema hakuleti. Kunaleta, hakuleti. Kusoma, kutosoma. Unapata hiyo tofauti? Haya, iwapo una swali unaweza kuuliza katika sehemu ya maoni hapo chini, nami nitaweza kukujibu. Ni hayo tu kwa leo. Kwa hivyo ningependa kukuaga kwa msemo kuwa kinolewacho hupata, kinolewacho hupata. Kwa heri ya kuonana.